Uhali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na kama unavyoweza kushuhudia mtaa huu umeweza kupoa kweli kweli. Hii ni Sinza mtazamaji, hii ni Sinza na tumekuja kumtembelea ndugu yetu Pacha Mondi, huyu anajifananisha na Chibu Dangote Diamond Platnumz. Tumekuja kumtembelea leo tuweze kujua maisha yake anakuaje kuaje na masuala mengine ya mengi mengi tu. Sasa hii ni Sinza, sina mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi ni kazi ya kuiletea serikali matukio yale ya kishenzi kishenzi na matukio ya hovyo hovyo yanayokuwa yanaendelea mtaani. Kwa hiyo mimi kama ripota wa serikali nimeshaweza kuwasili mtaa huu kuja kuleta ripoti hizi live bila chenga, na mtazamaji ni kuibia siri, tumeshaweza kuwasili kwa ndugu yetu hapa, nikasema asije akaanza kuipangia serikali kwamba tusimuulize maswali gani. Kwa hiyo nimekuja hapa live bila chenga na naingia moja kwa moja, najua nimemkuta kwa sababu nimeshaongea naye tayari, nimemkuta. Kwa hiyo hapa naenda kuwaletea matukio ya live bila chenga. Pacha Mondi leo tukamuulize maswali kede kede. Kama hujamjua Diamond kiundani, basi huyu bwana mkubwa ataenda kumuongelea. Kumbe anakaa hapa. Tubishe hodi. Mtazamaji, matukio haya anaipelekea serikali live bila chenga. Ehe, umeona bwana, hapa ndo
Usije kukutana na mbwa huko, bisha hodi kwanza.
kuna mambo.
Kwa msanii mkubwa mbona.
Mtazamaji, tunaogopa mambwa, ni Pacha Mondi tunakuja kumfuatilia kama unavyoweza kushuhudia. Ehe, sasa ngoja kwa tubishe hodi.
Bisha hodi baba. Usije kukutana na mbwa.
Odi. Odi. Samani blaza. Mtazamaji, nikuibie tu siri, kuna kijana. Samani kaka, samani, tunakuomba mara moja. Mtazamaji, nikuibie tu siri, kuna ni vijana wake nahisi. Kama sio vijana wake basi ni majirani. Kwa hiyo tujaribu kuuliza kama tumemkuta jamaa hapa, tuje tufanye naye tujue mawili matatu na tuweze kumhoji hapa, ahojiwe na serikali. Samani kaka bana. Umeona bwana, kwa hiyo matukio haya live bila chenga. Shwari kaka.
Shwari.
Kama kawaida.
Kama kawa kuna nini?
Sisi bana ni waandishi wa habari bana. Mimi taarifa napeleka taarifa serikalini, naitwa Lupyana Classic bana. Tumekuta Pacha Mondi hapa, tumeongea naye.
Una appointment naye?
Tumeshaongea tayari, kwa hiyo tulikuwa tunaweza tukaenda tukaongea naye.
Sawa. Sawa.
Si yupo jamaa?
Yupo, nimewaruhusu.
Sawa. Mtazamaji, live bila chenga kumeanza kuchangamka namna hiyo. Nimeshapewa ruksa moja kwa moja, hamna mambwa na kijana wake ameweza kuturuhusu moja kwa moja, tuko live bila chenga. Pacha Mondi ndio tumeweza kumfuata huku tuje tujue mawili matatu, kumbe anakaa huku bwana. Ameweza kujificha huku, kwa hiyo kama amejificha huku serikali imekataa leo tumekutana na Chibu Mondi, Pacha Mondi bila chenga, na kama unavyoweza kuona hapa ndo anapokaa, na kama unavyoweza kushuhudia kuna mvua mvua, lakini mwamba tumeambiwa yuko na tunaenda ku bana. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tuko naye bana, mshikaji yupo hapa. Bana, inakuaje?
Fresh sana.
Kama kawa. Mwanangu, simame kwa hapa kidogo tupate kapozi fulani hivi bana. Kama unavyoweza kushuhudia,
Kwanza kuna issue gani yani?
Si unajua nimekupigia simu nikasema bana, tuje tuongee angalau mawili matatu. Serikali bwana wamenituma nije nichukue ripoti na tuweze kujua mawili matatu. Kwanza kabisa, TikTok unatumia jina gani mzee?
TikTok natumia Pachamondi TZ.
Na TZ.
Yeah.
Na kwa upande wa Instagram?
Instagram hivyo hivyo Pachamondi TZ.
Bana, kuna watu wengi sana wanapita, ukipita mtaani wanajua Mondi kweli. Ili unalizungumziaje?
Hilo namshukuru Mungu sababu sijataka niwe hivyo, ni Mungu ndo alitaka niwe hivi.
Na haujawahi kufikiria kwamba labda mtakuwa mna kaundugu kidogo na Diamond?
Undugu sidhani yani.
Hiyo ufikiri kwamba inaweza ikawa labda mpo ndugu namna,
Ni kufanana tu, watu wanafanana.
au sio?
Yeah.
Dai bana, mimi sikutegemea mtazamaji, sikutegemea kama mshikaji watakuwa wamefanana kweli kiasi hiki, lakini ni kweli kabisa kama unavyoweza kushuhudia mshikaji kafanana na Diamond Platnumz. Na Diamond kama Diamond huwa mnawasiliana, mna mawasiliano?
Hatuwasiliani hapana.
Hujawahi kuwaza kumtafuta au kweli labda kwenda Wasafi pale kumtafuta bro, support kwa 1 2 3 namna gani?
Sijawahi, lakini siku ikifika nitamtafuta.
Na huoni kama ukimcheki unaweza ukapiga maokoto kidogo ukapata ka sekta kokote pale Wasafi,
Ya, inawezekana. Naye ni brother, ni mtu namkubali sana.
au sio?
Nakubali sana kazi zake anaofanya. Hajawahi kuridhika yani, anapambana kila siku yani.
Au sio?
Yeah.
Bana, mimi nakushukuru sana. Na ukiacha unajihusisha na masuala ya sanaa au namna gani?
Mimi nafanya comedy, Lakini kazi ambayo kidogo inaniweka hapa mjini nafanya urembo nini wa madada wapendeze.
Okay. Bana, kuna watu wanakuangalia. Kumbe wakitaka kupambwa au kupendeza na nini unaweza kukucheki misha zikakaa fresh, unajua?
Yeah, wakitaka kupendeza warembo wote, naomba waje, karibuni sana mpendeze hivyo yani.
Au sio? Na una ofisi kabisa au ikoje?
Yeah, kuna ofisi ipo nafanya kazi.
Bana, mimi nataka mtazamaji, unawapendezesha kucha, nywele au kitu gani?
Kila kitu, kucha, nywele, makeup, urembo wote ya kike nafanya.
Mtazamaji, wewe uliyekomaa na makucha yako kama unachimba mihogo, kwa hiyo unaweza ukaja kwa Pacha Mondi, ana ofisi zake atazitambulisha, lakini pia atakupatia mawasiliano ambayo utaenda kunufaika, utaenda kufanya kazi, mwisho wa siku utaenda kupendeza, mwisho wa siku mambo yawe fresh, au sio bana? Ehe, hii ni Lupyana Classic na usisahau kusubscribe hapo chini, gusa alama ya kengele utakupometisha. Bana, ofisi zenu ziko sehemu gani?
Ofisi ipo Mlimani City opposite na kanisa la Kakobe upande wa pili.
Aha.
Yeah.
Na mtu akiwa pale Mlimani City na labda anataka kufika ofisini pale, au mtu wako mikoani huko anatamani kuja wahudumiwe na wewe, alafu waweze kupiga picha na wewe na nini issue kama hizo. Je, mtu yupo pale amefika Mlimani City haelewi anaenda ofisi gani au amesahau location uliyomtajia, kuna mawasiliano ambayo mmeweka kwa ajili ya kupokea watu ambao wanakuja kutaka kupendeza?
Yeah, mawasiliano ipo.
Bana, tutajie namba ambazo kama ni namba au platform yoyote ambapo waga mnatumia na sehemu ya kuwasiliana na watu wa wateja, tutajie kama kuna mawasiliano au namna gani?
Yeah, kwenye Instagram utaandika Didi Expert. Didi Expert.
DD Expert.
Yeah, hapo utakuta kila kitu, nywele nini fresh, unapendeza.
Aha. Aha.
Lakini kuna namba tena ipo.
Okay, hiyo namba ya mtu wa mapokezi au kuna watu wanajua anampigia anajua anakupata moja kwa moja, au maana tuweke wazi hapa mzee.
Namba hapana, ni namba ya mapokezi, yani kuna mtu ambaye utampigia, unaongea naye, unataka huduma gani, ili unahudumiwa.
Au sio?
Yeah.
Mtu tutajie namba hiyo mzee mwenzangu, tutajie namba hiyo ili kusudi watu waanze kuja kupendeza. Na akija mtu ahidi kitu kimoja, waahidi watu kwamba wakija watakukuta.
Yeah, watanikuta.
Au sio?
Yeah, watanikuta.
Bana, tutajie namba hiyo mzee.
074 68 46 76.
Mturudie bana kidogo bana, kuna watu wamepitiwa kidogo. 0.
074 68 46 76.
Yeah. Yeah. Au sio?
Yeah.
Bana, nakushukuru sana. Na serikali bana wamenituma mtaa huu kuja kuchukua chukua. Kwanza before mimi ushawahi kuniona mzee mwenzangu, ushawahi kuniona labda Instagram mtandaoni huko?
Kuna siku moja nilikuwa napita pita TikTok, yeah, nikakuona.
Yeah. Ulivuta picha gani au haraka haraka kichwani kilikuja kitu gani baada ya kuona mshikaji anafanya contact za hivi na nini? Kwanza ulifikiriaje au ulijua jamaa huyu namna gani, hazimu au ni aje?
Yaani kusema kweli mara ya kwanza nilicheka sana.
Au sio?
Nilivyoona kwanza ulivyonyoa, umeelewa, nywele zako alafu unazingua watu.
Au sio?
Najua labda sijui hazipo kidogo, yani hazijatimia.
Na kuna wale nilivyokupigia simu bana, nataka tu serikali wamenituma nije nikuhoji kidogo, haukudhani kwamba mshikaji anaweza kaja kunizingua na mimi nini?
Yeah, inawezekana sababu unajua ile kuna mtu unaweza kumfuata, unamuuliza labda maswali vizuri, anakujibu, lakini ukiwa unazingua labda unamwambia vitu ambavyo vieleweki, lazima akuzingue.
Au sio?
Sababu mfano mimi unaweza kuniambia kitu ambacho sikifanyi, unaniambia labda namna gani bana, si unajua itakuwa sio poa.
Manake unaweza ukanizingua au ukanitumia vijana. Nimeona huko ndani kama kuna limbwa huko, unaweza kumfungua yule mbwa akanifanya kitu sio.
Vijana yani kukuzingua kawaida yani. Dakika zero tu unazinguliwa.
Au sio? Yeah. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona bwana mkubwa ameweza kuchangamka kweli kweli. Kama unavyoweza kuona tumependeza. Mimi mwenyewe nimevaa suti na iliyoshonewa na serikali, naye mwenyewe ameweza kupendeza kweli kweli. Ni Chibu, unaweza kumuona ni mshikaji ambaye anafanana na Mondi kila kitu kama unavyoweza kuona. Mwenyewe sijategemea, umeona mshikaji ameweza kufanana na Mondi kama alivyo, au sio bana? Hivi hujawahi kuwaza siku moja Mondi akikuita kwenye show labda yeye akawa amechoka, si ndio? Akawa anataka akawa amechoka, akasema bwana, hemu ingia perform nyimbo zangu. Na mimi ninavyoamini kwamba mashabiki watajua ni yeye. Umeona? Je, ikitokea hiyo issue unaweza ukakimbizana huo mpela mpela?
Yeah, naweza sababu hakuna mtu aliumbwa duniani anajua kila kitu. Lazima ujiongeze, unapambanaje ili ujue.
Au sio?
Yeah.
Na kuna watu sasa hivi huko mikoani huko, yani furaha yao Diamond aende, lakini hata asipopatikana Diamond kuna mapromota wanaweza wakafanya kitu ili uende ukatoe burudani. Je, inawezekana ukaongea nao mwisho wa siku ukaenda kupiga kutoa burudani ukakiwasha huko ukapiga maokoto?
Ya, inawezekana.
Au sio?
Ya.
E bana, wewe ambaye uko mkoani unatamani Mondi aweze kufika lakini huna uwezo wa kumlipa, lakini bwana mkubwa yuko hapa, unaweza ukamzingatia, sio maokoto madogo, lakini ukamzingatia, mwisho wa siku akaweza kufika, kwa sababu usije ukaona cheni cheni hizo ukajua kizembe kizembe. Kwa hiyo unaweza ukampigia akafika, mkafanya kazi, mwisho wa siku mambo yakakaa fresh. Kwa hiyo bana, kuna watu ambao tutajie Instagram yako, au kama kwa mawasiliano najua itakuwa changamoto, lakini kama sio kipengele basi unaweza kutusaidia kwa wale watu ambao wanatamani kufanya kazi na wewe. Umeona, tunataka tufungulie mipaka, kama watu wanataka kufanya kazi na wewe, kufanya business na wewe, labda wanakupataje wewe kama wewe yani?
Kunipata mimi utanipata kwenye peji zangu zote. Instagram Pachamondi TZ, TikTok Pachamondi TZ, hivyo hivyo yani. Ukisearch huko una DM fresh yani.
Mambo yanaenda.
Yeah.
Unajibu kweli DM mzee, kuna watu wanavimba ujue, au sio?
Hamna, najibu. Unajua mimi ni mwanadamu babu.
Yeah.
Kawaida tu yani.
Na jambo lingine la kumshukuru Mungu, bwana mkubwa hana dharau, hana majigambo, hana kitu gani. Nilivyompigia simu ilikuwa jana jioni, lakini leo nimeweza kufika hapa Sinza na kuweza kuongea naye kama unavyoweza kuona, bila kutozwa chochote, bila kufanya chochote. Kwa hiyo mDM sasa hivi hapo Instagram kama Pachamondi, utafanya naye kazi fresh kabisa. Bwana mkubwa, tukirudi nyuma kidogo bana, serikali wameweza kunituma labda mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga, na naanza kukuibia siri moja kwa moja, pameanza kuchangamka, naanza kukuibia siri moja kwa moja. Unavyoweza kumuona bwana mkubwa hapa anajifananisha na Diamond, na huyu bwana mkubwa huwa anafanya masuala ya kiganga, na nimekuja hapa na ni mwizi mwizi mtazamaji, na ni mwizi.
Unaongea nini tena mwanangu? Mimi sio mganga babu.
Ehe, umeona amethibitisha, amesema haya, amesema haya macheni huwa anatumia kuwatisha watu usiku, anawatisha watu usiku na ni mwizi huyu bwana.
Umeelewa? Sikiliza. Oya, brother.
Huyu sio Mondi na huwa
Mimi sio mganga, mimi sio mganga.
sio mganga.
Ongea vitu ambavyo vya kueleweka, umeelewa? Kama kazi umechoka basi ondoka, umeelewa?
Mtazamaji, asiongee vitu vibaya tena. Mtazamaji, umeona bwana mkubwa amethibitisha tena kwamba yeye usiku huwa anawatumia video, anawapigia video call.
Jamaa anaongea nini huyo?
Unaongea maneno ya msingi, unaongea maneno ya ajabu hapa. Toka, ondoka.
Mtazamaji, hakuna.
Ondoka, ondoka, toka, toka. Wewe ondoka, ondoka hapa. Toka, naona kamera, toka hapa na toka. Toka, ondoka hapa.
Umeona nani Pachamondi ni mwizi, nimeweza mvua inanyesha lakini matukio ya lazima yafike serikalini. Umeona serikali mimi ninavyopata shida kuleta haya matukio, mvua inanyesha lakini Pachamondi ni mwizi, anawadie wafanyakazi wa Diamond usiku, anasema yeye ni Diamond, anaanza kuwaomba hela, ni mshenzi kama washenzi wengine, ovyo ovyo.